HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Tomanye awana Wange kanase sababu na mwana bange kanase tafadhali. Moto wele msamolonde ulondo mwana. Itabele. Ibibyo. Imwacho la chenge mbaka isicho le bwana ibwa. Yalo ndio. Nawa. Bila mikondi mule mubomba bomba. Emu ebolambo. Emu ebolambo. Moka kili. Emu ebolambo. Emu yabani ba magrupe ma bale bala jo sangana la luboga lwa LA. Ole enge emu ni mwana ba achana ba wate mienda bino ba ete bin ole mwana mo sangana. Mbaka tabuna tango mango tenda jami weti mbabondo mbabembe. Ya solo mpaka tabuna tango mango tenda ei. Makanisa mwa ochwa na bami ba ochwa. Ela emo ya babondo ela. Ei ingel nafasi ya bami ba ochwa. Itabele. Bami ba ochwa na sitenda nebo manga ndo lo lubuga lwa bwali abwana. Benu muso bami ba e. Basio tabu ana simango tochana mbakalwa eni wechi bino. Eshile kambi cha Kenya ole bantu babite bechu Mozambique, Malawi na ole mule bami ba nde emwe ababondo bale hana ngale ba bana chibenu mwena ni kaba mwena batu wa Kenya neno tena nabo bami lusukula asatu chusanga na bakula bai ana babondo
Mitano tena.
Sorry kaka.
Vijana wangu wa hovyo kwenye moja na mbili.
Nini?
Na Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuwajuapo sote tu mcha Mungu, na ikiwa si sote tu mcha Mungu, juapo ya kwamba kila safari yote ina wakati wake wa gari ambalo Mwenyezi Mungu anavyotakiaga mwanadamu kutoka hapo duniani, na kila yeyote anayekuwa na kiu aweni katika msimu wa imani na kujijua imani nilionalo mimi nitalishiapo wapi na ni wapi ambapo nitakapoendea katika imani ninalo mshikamana nalo. Mpendwa ametuacha na kila mmoja alikuwa na tumaini ya kuishi naye. Mpendwa jinsi alivyokuwa kwenye umri wake, twajuapo ndio umri miongoni mwa umri ambao kingaliko unapumua kwa sasa. Lakini kwa sasa hivi umri wenyewe sio ule ambao tuliokuwa tumeutakia tuendeleane nao, lakini kwa sababu Mungu alimtakia yeye kumkatisha katika safari ambalo alilokuwa mmemwandaa kwa kutuacha hapo duniani, na ndivyo sisi sote tuwe na tumaini ya kujijua ya kwamba hakika fahari ya wokovu wangu nitaulea kama vile Kristo alivyo tutakiaga sisi kuishi hapo duniani. Kumbe kwa hiyo tuwe katika imani la kweli, ni kule kushikamana na agizo la kila mwanadamu uliye na pumzi, maisha yako ni mafupi duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi twende na wimbo moja.
Mwaka wane waitata na mona olengana ngana. Mwaka wane waitata na mona olengana ngana. Mwaka wane waitata na mona olengana ngana.
Nomba ngiwe. Amen. Tulemanga tumutike mamba kalwae. Na kile nyimbo chaka tubose tuiketo. Nwele bachi atore na betu bose ilo kando lolo muchunge tu. Tukembe. Mweka wane waitata na mona ole ngana ngana. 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 Mweka wane waitata na mona ole ngana ngana.
Sawa, nilimbundi tenda libo tuli na mengemenge ya manga sana ichiminya wetu mchezaji utushitwa unda manga sana na mchezaji ushiliwatii sana na ushina adabu manga ale mwana ushiwate elecha mtimu lakini lunu lusuku ashile marehemu ueyo tuli na mengemenge manga sana twaimana anu mtema kabe na unu bwana achule Isaka wetomboka icho waterecha timu ya Makabe nao wetomboka unu bwana vile muina timu ya Moseka lakini twalo buche watu tusaidia lakini lakiola ono twalo cha anyewe tarehe 5 cha mwezi wa mwenji twana bana kia muchunge twana usajilisha ewe ana banchezaji wa Makabe na nanji ina ana tufurahisha twana munda sana lakini unulu suku Mungu aita vyake vyabasha. Kwa hiyo bechu mtema kabe tule na mengemenge ya mulu na yola la unu bwana twabu ina na kiligi chisato twalu ina na kiligi ya kwanza watoto wadogo twana ina ya abele ZRS na ya asato twana tu ina Shabani Cup kulunu lusuku ale marehemu na mbele ya mwene ombeta ole onatala kana emu yose tuli muwacha lumbaka Mungu aunda lakini utule elebe amulu sana ubivyo ninao na bana Makabe bose bale yano bashene yano kidogo twende mnite homo wele echa unu inetu na kisha bana Makabe bana uma tulimukaribisha mwenyekiti wa shirikisho ale yano ana ino ya shitende. Karibu bana Makabe.
Itwa.
Asante sana.
Mweka wane waitata na mona ole ngana ngana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Na Bwana Yesu asifiwe tena. Na labda tungelihitaji chombo cha msaada kwa wanaoachiwa na marehemu, ikiwa sahani iko karibu, wangelitusaidia ili twende na wimbo wa kutolea sadaka, na mengineyo tutayaendesha huko malaloni. Bwana Yesu asifiwe.
Uzima ninao Amena.
Amen. Basi tunamwalika Godfrey, karibu kwa maombi ya kuombea sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Sasa kufuatana na mida yenyewe, hivyo ambavyo tutakavyokatisha, kwa sababu mingineyo tutayamalizia malaloni, lakini kwa hilo tutawakaribisha, labda kuna mawili matatu yatokapo kwa village, nao vile vile wapate kuyazungumzia yale ya utaratibu, kama vile tunavyoishi katika mfumo wetu wa muhimizo ya serikali. Karibuni.
Mimi wacha ni shukuru sana kanisa. Mungu awabariki sana. Amen. Kutupa nafasi hii ya kuweza kusindikiza mwenzetu kwa heshima yake kabisa ya mwisho. Kama alivyoongea rais wa kilabu cha Makabi Asira kwamba mchezaji huyu alipokelewa mwezi kama nao aliongea, na tumemwona kwenye viwanja vyetu kwa ligi hizo tatu alizotaja. Hata na mimi leo nimeshtuka nilipokuwa ofisini nikapigiwa simu na watu wa Makabi Asira kwamba mchezaji De Bruyne Itabelo ameaga dunia. Nimeshtuka. Basi nikaingia kwenye mitandao yetu ya kijamii nikaona kumbe tayari alikuwa amesha posti. Na mimi nikapanda kama rais wa chama hapa kambini kujaribu kujulisha wadau wote kwa ujumla. Niseme tu pole kwa familia iliyoachwa na marehemu, lakini pia tuseme pole kwa kijiji cha Ene ya kwanza. Lakini pamoja na hayo nitoe rambirambi zangu sana kwa timu ya Makabi ya Asira pamoja na wadau wote wa soka kambi ya Nyarugusu na nje ya kambi. Tumesikitika vya kutosha. Tulipokea taarifa hizi kabisa kwa majonzi makubwa, lakini Mungu amempenda zaidi. Lakini baada ya hapo naona rais wa kilabu tayari amefanya taratibu za watu kukaa kimya kwa dakika moja. Sasa tutafanya tena, lakini tulikuwa na huwa tuna taratibu zetu kama michezo, kama mpira wa miguu. Lakini kulingana na muda kuna kipengele tumetoa cha mchezaji kucheza na mpira hapa kumsindikiza mwenzetu. Lakini tunatumia kipengele cha mwisho kabisa cha mwamuzi kumuonyesha kadi nyekundu ili tumsindikize na jezi yake, na hii atazikwa nayo kama ishara. Na namba hii haitaonekana kwenye uwanja kwenye timu ya Makabi ya Asira hadi pale watakapochukua kombe, ndo jezi hii itarudi kwenye uwanja, ni Mario Dorsa. Kwa hiyo tumwalike mwamuzi Valente, karibu. Ise mwamuzi Valente. Lakini wacha niwechiwe. Wacha tushukuru, nimeona marais wa vilabu mbalimbali hapa, lakini pia nimeona timu zingine zimevalia sare jezi za kuweza kumsindikiza mwenzetu. Mungu awabariki sana, ndo umoja wetu tulionao hapa. Lakini pia na michango yetu tuache kwa mmoja wa kamati ya Makabi ya Asira, itasaidia familia kwa kuendesha msiba huu. Karibu mwamuzi. Basi atapiga firimbi mwamuzi. Tuombe wachezaji wote na marais wa vilabu walioko hapa watasimama, tusumbue watu wengine ili tumpe heshima za mwisho mwenzetu.
Hakika tumefika mwisho kama wanamichezo, tumeshukuru.
Sawa sawa na kila kitendo kina na wakati wake na utaratibu wake, ni sharti tuhimizane, yasikuwepo ugenini, bali wewe ujitie kama vile mwenyeji, na mwenyeji vile vile ni sharti akusanyishe ngano ya mwisho, kwa sababu wengine labda wataipataga tena haya, lakini kwa wamoja ambao wanao kuwepo kwenye shirikisho hilo, ni sharti tena tuhimize sawasawa kama vile ilivyo ripotiwa hapo kama ratiba za mapicha. Familia ikiwa lipo karibu kwa picha. Familia ya marehemu ikiwa wapo karibuni kwa kijiji, kijiji, kijiji kwa picha. Majirani, majirani ikiwa wapo karibuni kwa picha.
Tumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu.
Shirikisho, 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 karibu kwa picha.
Ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu yake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Marafiki wa marehemu, karibuni kwa picha.
Marafiki tulebebo.
Makabe City, karibu kwa picha. Wajomba mtu, wajomba mtu, wajomba mtu, karibu kwa picha. Watoto wanawake, watoto wanawake.
Ngoke mduara brother. Wekeni mduara mimi na nzengu. Tena nyie. Angalia mzee. Mnazingua mwanangu tena nyie tena. Hapana, hapana sio kushikwa shikwa hiyo.
Sote tukiendeana kwa pamoja njiani mpaka kwenda mahali ambapo tulipoandaa mwenzetu wala pahali ambapo alipoandaliwa, na tutachukua utaratibu wa njiani, sio kwenda wamoja kutanguliana na kile ambacho kilichotusababisha sisi tusogezeshe mwenzetu tena wamebaki nyuma, si vema. Na kwa hiyo tuchukuliane utaratibu wa kwenda. Yesu asifiwe tena.
Amen.
Amen. Mungu wetu uliye juu ya yote, shukrani kubwa tena shukrani kubwa kwa sababu ya wajibu wako ambavyo ulivyotutakiapo sisi kuwepo katika msafara huu wa kwenda tena mahali pema ambapo palipovutiwa kwa mwenzetu kwenye kalenda zake hizi. Na tunakualika amani na baraka tutangulia mbele na sisi tukufuate nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Mwakawane waitata na mwana ole ngana.
Angalia.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.